Shwari kabisa mwanaspoti, popote ulipo, hujambo na karibu ni kujuza yaliyojiri viwanjani. Langu jina ni Simiyu Wafula nikiwa na wanaspoti wenza.
Nami ni Michael Magona.
Khalif Dexter.
Hapa tunakuja kukuletea michuano ya EPL ama ukipenda ligi ya Ulaya katika nchi ya Uingereza. Tunakuja kuletea matokeo ambapo tumeshuhudia mechi kadha wa kadha hii wikendi, na natumai Bwana Dexter utatueleza ni mechi gani zilikuwa zikichezwa hii wikendi na labda utuelezee matokeo yalikuwa vipi.
Naam, mtazamaji, karibu katika runinga ya CAMMON TV. Kulikuwa na mechi pale siku ya Jumamosi ambapo Man City walicheza na Everton, Tottenham dhidi ya Brentford, huku Liverpool wakimaliza udhia na Burnley. Liverpool waliweza kuibuka washindi mabao 3-1 wakisalia kileleni mwa ligi, huku Man City nao wakiwanyorosha Everton mabao 2-0 wakishikilia nafasi ya pili. Tottenham nao wakainyuka Brentford mabao 2-1. Hapo jana siku ya Jumapili kulikuwa na mechi mbili ambapo mwana Arsenali the Mighty Gunners waliwanyorosha West Ham mvua ya mabao 6-0 huku Manchester United nao wakiwapiga Aston Villa mabao 2-1. Naam.
Kama ulivyoambiwa jana ilikuwa siku ya furaha kweli kweli, maanake timu moja kubwa duniani kama sijakosea, mwana Arsenali aliweza kumvamia, siwezi sema ni walicheza mechi, maanake alivamiwa na kugaragazwa na kutambarizwa na mvua ya mabao ambapo walipata ushindi wa mabao 6-0. Mwana Moyes akisalia tu kutoa machozi hapo. Alafu mwana Manchester United, timu kubwa duniani kote, na wenyewe wanasema na parts of heaven, waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Na tutaendelea kujuza tunavyozidi kuendelea. Kumbuka pia kule Bundesliga kulikuwa na mechi babu kubwa, mechi kivangaito hicho, mechi ya kukata na shoka, jembe la majembe, shoka la mashoka, ambapo mwana Leverkusen aliamua Bayern umetuzoea sana kaka, hii ligi ya ubebi, akasema akamwamua kumtambaliza mabao 3-0. Tutaendelea kujuza na tunavyoendelea, na nimekuwa wako mwanaspoti mchai wa soka Simiyu Wafula na mwenzangu hapa
Imamu wa soka Khalif Dexter.